Another fire outbreak in Nyadheho village. Billowing smoke from this house, the latest to go up in flames this week. Here, emergencies have become common. And every second counts in the rush to rescue those trapped in the burning home. But the raging fire overpowered the residents, and all they can do is to watch in disbelief as the fire consumes the grass-thatched house into a pile of ashes.
Tulikuwa kwa barasa ya chief. Sasa vile tulikuwa kwa barasa, tulikuwa tusazungumza. Tena vile tulisema hata dakika hii tunaweza kusikia tu moto moto. Kabla haijachukua dakika 10 tukasikia tena nyumba inaungua. Sasa kuanzia hapo tukakimbia tukaja hapa. Vile tumekuja tumeshuhudia kweli nyumba inaungua, lakini mahali moto inatokezea hatujui.
Nikaitwa kwamba kuna nyumba inaungua, nikasudia, nikapata nyumba inaungua na nikajaribu kutazama sababu inafanya nyumba inaungua, na sikuona hata dalili ya moto, lakini mwezi ndio inatoka.
And with 13 houses down, the village elders have now believed they have finally cracked the puzzle behind the mysterious blazes.
Kuna village ingine kule upande wa Ugenya kama Lunga village. Ilikuwa tu kama hapa. Watu walikuwa wanafikiria kuna mtu mmoja ambaye anafanya nini? Anachoma manyumba. Watu wengine walikuwa wanasema kwamba kuna popo, kitu kama popo kidogo hivi ya white. Sasa hiyo popo mtu akiona baadaye nyumba inaanza kuchomeka. Sasa tujui kama hiyo popo ndio imekuja mpaka huku.
Nilikuwa nipige baraza Thursday hii wiki, lakini kulingana na hiyo kuchomeka kwa nyumba, baraza nimepiga leo.
So far, only houses belonging to the elderly in Nyadheho village.
Niliitwa jana usiku kitu saa sita hivi nyumba yangu inachomeka. Nikatoka huko nikakuja nikapata nyumba imechomeka na kila kitu. Sasa tena saa hizi nyumba ya babu yangu pia inachomeka. Sasa hatujui, sisi hatuwezi jua ni nini inachoma nyumba.
Quintoline Atieno, a widow with 5 children, is among the several families now left homeless by the mysterious fires.
Kimila ya Wajaluo wanasema nyumba yako ikiungua huwezi kulala kwa nyumba ya mtu na sababu ya hii fumbi ya nini utaleta wanaitwa kisirani kwa hiyo nyumba. Sasa hawa wale wamepata shida hii wanalala chini ya miti. Sasa tunaomba serikali waingilie kati, wasaidie hao wamama kwa sababu hata nini chakula yao waliungua zote.
We are trying to investigate thoroughly so that if we can establish what's the root cause, because practically those houses are burning. But the element of legal truth on how I can take action, I'm totally confused.
So far, no deaths have been reported. Brenda Cheruiyot, Citizen Weekend.